Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Matendo ya Mitume 10:27, 10 hadi 11 na ile 19, 18 mpaka 25. Maandiko yanasema akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi. Huyu ni Paulo. Wameshaingia kwenye meli, abiria wote wameshakaa, mizigo yote ya wafanyabiashara imeshapakiwa, manahodha wameshakaa tayari kuanza safari. Roho Mtakatifu anatujulisha yajayo kabla hayajatokea. Roho Mtakatifu ndani ya Paulo akawaambia, jamani, mimi Roho Mtakatifu ananiambia kuna madhara yanakuja mbele yetu na hasara nyingi inakuja kutokea, si ya shehena na merikebu tu, ila na maisha yetu pia. Paulo anawaambia, jamani, hii safari tunayoianza, mizigo itazama, meli itazama, na sisi wote tutakufa. Wote tutakufa. Kwa hiyo nashauri tusianze safari leo, tusubiri, alafu Mungu atakaposema tena, Roho atakaposema tena, nitawaambia. Mstari wa 11. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na wenye merikebu zaidi ya yale aliyosema Paulo. Na kwa maana ukisoma hiyo mistari ya mbele hapo kutoka 11 kwenda mbele, inaelezea sasa yule akida akasema, hebu kaa pembeni, sisi wataalamu na hii kazi, sisi tunaelewa hii, kaa pembeni huko, wewe utatueleza nini? Kuna wakati Roho Mtakatifu anaongea. Mimi nakumbuka mwaka 98. Mwaka 98 kulikuwa na mvua ya El Nino. Wanaokumbuka miaka hiyo, ilinyeshaga mvua ilikuwa inaitwa El Nino. Na mimi nilikuwa nasafiri kwenda kutoka hapa Dar kwenda Singida, kulikuwa na huduma kule Singida. Sasa tumesafiri, tumekaribia karibia kabisa na Singida, bado kidogo hatujafika. Gari likanasa mahali. Sasa mimi sikuwa dereva, sikuwa fundi, lakini ndani ya roho yangu nikasikia tunasema, nilikuwa nimekaa karibu na dereva, nikamwambia dereva, wakati tumeshuka sasa chini, nikamwambia sasa dereva, gari wakasema jamani tuipitishe gari pembeni huku. Mimi nikamwambia dereva tusipitishe gari pembeni huku, pataweza kupatazama zaidi. Sikuwa na uhakika na udongo, sikuwa na uhakika na gari, sijawahi kuendesha gari, lakini Roho Mtakatifu ndani mwangu alinishauri, alinishuhudia nimwambie dereva tusipeleke gari huku polini kukwepa, kwa sababu lori lilikuwa limelala barabarani. Kwa hiyo wakawa wanashauri kwamba tupite pembeni, tulikwepe lori, pita pembeni pembeni kule, wamechimba chimba, wamekatakata miti, tupitishe kule. Nikamwambia hapana, tusubiri, kwa sababu wamesema wanaleta reki la kuja kulisogeza, tusubiri walisogeze tupite hapa. Akasema a, sisi tutapita pembeni. Akaja mtu akasema, mimi ni mwana Singida, hii ardhi yangu naijua, nimezaliwa Singida, nitazikwa Singida, udongo wa Singida naujua, hapa gari haizami, tupite hapa. Na alikuwa ana nguvu, anaongea kwa kujiamini, kwa mamlaka. Dereva na konda wakamsikiliza mwenye ardhi ya Singida, wakaacha kumsikiliza mtu ambaye ameongozwa na Roho wa Mungu anayemiliki ardhi ya dunia nzima. Wakaingiza pembeni, wakamfuata jamaa alikuwa na ushawishi. Haya jamani, tusoke sukuma, wakaligeuza, kata kata majani, tandika tandika pale, lipite polini huko, alafu walizunguka ile lori tokezee mbele kule. Basi walikalichukua, wakalichukua, wakalichukua, likaenda likaenda likaenda, likalala pale mpaka ile chassis yote ikazama. Likawa limetoka barabarani, limeenda huko polini sasa, na ndio limezamia huko. Haliendi mbele wala nyuma. Yaani sio la kuvuta, ni la kuchimbua. Chassis imelala kwenye udongo kule, imemezwa na udongo. Tairi ziko chini ya udongo. Hilo sio la kuvuta, ni la kuchimbua. Tunamtafuta sasa mwenye ardhi ya Singida, anayejua ardhi ya Singida.
Kimya. Kwanza hayuko pale eneo la tukio, anajificha polini polini huko kimya. Huyu dereva atakuwa alikosea ile kukata kona yake ile hakukata vizuri, huko anaongelea pembeni. Alafu sasa likaja lile leki kutoka Singida walikokuwa wameliagiza, likaja likavuta lile lori lilokuwa limetoka. Kwa hiyo magari yote yaliokuwa yanasubiria yakapita. La kwetu litapitaje sasa? Liko nje ya barabara, sio la kupita, na lenyewe linasubiria lije linyofolewe pale, wachimbe wachimbe waje walitoe. Mimi nikatafuta basi lingine nikaingia pale, kaambia jamani, wenye ardhi ya Singida kwa elini. Lile basi lilikaa pale siku mbili, kila mtu alikuwa anatoka anatafuta gari anaenda Singida. Lilikaa pale 2 days, lililala, kesho yake likashinda siku mbili. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anatuonyesha na kutujulisha yajayo. Hapa Paulo anawaambia tusingoe nanga. Wanakataa, wanasema sisi tuna utaalamu, tunangoa. Kwa hiyo wakangoa nanga, lakini mambo yakaanza kuharibika. Mstari wa 18 maandiko yanasema, na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kutupa shehena baharini. Paulo aliwaambia jamani, tukienda huko mizigo hii itaharibika. Wakasema watu wanawahi biashara zao bwana. Kuna mizigo ya wafanyabiashara hapa, tuwawaishie. Hatuwezi kukaa, hatuwezi kusubiri. Let's go. Lakini maandiko yanasema meli ilipoanza kuzama wakasema jamani, tupunguze mizigo. Kwa hiyo kila mizigo ya wafanyabiashara ilikuwa inatupwa baharini, ipotelee huko. Kuokoa meli, meli iwe nyepesi. Wakatupa mizigo yote, lakini meli haikusikia chochote, iliendelea kuzama. Ule mstari wa 19, siku ya tatu wakatupa vyombo vya melikebu kwa mikono yao. Sasa sio mizigo ile ya abiria, yani mavyuma vyuma yoyote yaliyoonekana yanaweza yakatia uzito kwenye meli, iwe ni viti iwe ni nini, ngoa, tupa, tutatafuta vingine. Meli iwe angalau na wepesi kidogo iweze kutembea. Ngoa maviti viti yote yaliyojaa kule ndani, tupa, turahisishe meli iwe nyepesi. Lakini hakuna, pamoja na kutupa vitu vya kwenye meli bado. Mstari wa 20, jua wala nyota havikuonekana kwa muda wa siku nyingi. Ilikuwa huwezi kujua ni mchana, ni asubuhi, ni usiku. Masaa yote ni giza. Asubuhi kulikuwa na giza, mchana kulikuwa na giza, usiku kulikuwa na giza. Hakuna muda wowote ambapo kulikuwa na mwanga, na sio mwanga wa jua wala nyota. Mahali ambako hata nyota haimliki. Hakuna taa, hakuna umeme, hakuna jua, hakuna nyota, giza, wingu zito, alafu mbaya sana mko kwenye maji. Usicheze na maji. Maji ni mazuri yakiwa kwenye chupa. Haya hapa. Yakiwa kwenye chupa ni mazuri. Maji yasipokuwa kwenye chupa na kikombe sio mazuri. Maji yakikukuta kwenye anga zake unaenda. Jana mimi nilikuwa naenda studio, mvua imenyesha, gari tumeshindwa kupita kwenye mto pale. Tumeshindwa kupita. Nganga mbaki kwenye gari na mimi nataka kuwahi kipindi, nikasema basi ngoja mimi nipite katikati ya mto kwa mguu. Lakini maji yana nguvu. Ukipita mwenyewe unabebwa. Na ni maji madogo tu ya hapa kwenye kamto kadogo. Ikabidi niwakodishe wanaume wenye nguvu wawili, washike huku na huku, sio wanibebe, wanishike huku na huku, ili maji yakianza kunivuta, mnapokuwa watatu mmeshikamana, mmoja akivutwa hivi anamvuta mwenzake hivi, mnajaribu kupambana na ile kasi ya maji. Maji yamefika humu tumboni, hii suruali yote imeloa yako humu tumboni. Ndio angalau sasa wale jamaa vuta nikuvute, vuta nikuvute, wakasaidia kunivusha. Na nikamto kadogo kutoka kama hapa mpaka hapo kwenye viti, kadogo tu. Angalia maji yalivyokuwa na hapo navushwa huku yanatupeleka huku, wanajaribu kunivuta huku, tunapelekwa huku, yanakuvuta mpaka tukavuka. Sasa baharini, bahari ni kina kirefu, alafu meli inazama. Ukitaka kujua hilo, waulize wale survivors wa ile MV nini, MV Bukoba, walio survive watakwambia mdomo wa mauti ukoje, mlango wa kifo ukoje. Ukitaka kujua mlango wa kifo ukoje, muulize mtu aliyekuwa anajiua, anajinyonga na kamba, alafu kabla hajafa ile kamba ikakatika. Mpe tena. Kuna mtu mmoja alikuwa anajinyonga, kajinyonga akajitundika kwenye kamba. Sasa alipokuwa amejitundika kwenye kamba, kumbe ile kamba yenyewe ilikuwa sio nani imara sana, ikamnyonga, ikamtesa, ikamtesa, ile kuhangaika, roho inataka kutoka, ka ile kukimbizana kimbizana, ile kamba ikakatika. Sasa alipokuwa anakatika na message ameshaandika hapo anajiua kwa sababu ya nini. Mara pap anadondoka chini, kukawa na mtu ameingia. Anaingia tu anaona message na mtu ndio huyo chini. Kadondoka. Akasoma ile message akasema, ah, kumbe ndio ulikuwa unajua kwa ajili ya sababu hii. Akaenda store. Akatafuta likamba zuri la Manila imara. Akamwambia nimesoma ujumbe wako hapo. Naona kaka kamba alikuwa hujakatumia nani kazuri. Kako dhaifu, chukua hii hapa. Hii udondoki hii. Akamwambia hii unatekeleza azma yako faster. Wewe panda nayo hiyo. Akasema anampa ile kamba. Huyu jamaa anaipewa kamba, akaanza kumtukana yule. Wewe vipi wewe? Wewe una akili kweli wewe? Yaani unaniletea kamba nijua? Akasema a, mimi nakuletea kusaidia ulichokuwa unataka kufanya. Alikuwa mkali. Unapoingia kwenye mdomo wa mauti alafu ukatoka. Hey. Paulo akawaambia, jamani, mlipaswa kunisikiliza mimi. Ule mstari wa 20, 21. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, ili wapasa kunisikiliza mimi na kutongoa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa basi, Roho Mtakatifu akaleta neema kwa ajili ya Paulo. Ilikuwa wafe wote. Kwa ajili ya Paulo muujiza ukaletwa. Anasema sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea ila merikebu tu. Mizigo itapotea, meli yote itasagika sagika, kila kitu kwenye meli kitakwisha. Ila Roho Mtakatifu kanipa uhakika, kwa sababu mimi nimo humu ndani na ninyi mtatembea na favor yangu. Hakuna atakaye kufa hata mmoja miongoni mwenu. Wewe ukimpokea Roho Mtakatifu, yamkini ukoo wako ukaokolewa kwa sababu yako wewe. Kama kuna mashambulizi yamepangwa kubamiza familia yako kwa ajili ya wewe mwenye Roho Mtakatifu, Mungu anaheshimu hiyo. Roho Mtakatifu anasema kwa ajili ya huyu mtu mmoja tu, basi tunaondoa kifo. Tunaondoa kifo. Kama ilikuwa ni ajali itokee, inaweza hata ikatokea kabisa, gari likatoka pale nyanga nyanga, lakini wewe ukatoka salama. Maana VHM mmoja alikuwa anasafiri juzi juzi, kama wiki mbili zimepita, na basi kafika mahali basi lile likapinduka. Tena alikuwa akaenda siku Kigoma huko, alifika Morogoro, Roho Mtakatifu akamwambia omba, kemea roho ya mauti. Akaanza, wewe fikiria mtu anaomba Morogoro, hajaenda kutokea mbele ya Singida kule. Long time. Roho Mtakatifu alikuwa ameshamwandaa. Kakemea, kakemea. Kufika kule lori lile basi lilipinduka mara tatu. Likaishia kulala. Lakini anasema yeye alitoka mzima. Na sio yeye tu, na abiria wote. Mpaka watoto wadogo wote. Hakuna abiria hata mmoja aliyekufa kwenye ile basi. Lini uliwahi kusikia basi zima linapinduka mara tatu alafu hakuna mtu hata mmoja anayekufa? Roho Mtakatifu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.